Kuna watu ambao wanapata changamoto ya kuwa na matumbo magumu. Mtu anakuwa na tumbo gumu hivi, lakini bado anakunywa soda, bado anakunywa energy, bado anakunywa juice, anakula matunda, anakula wali, anakula ugali, anakula sijui brown flour, brown bread, sijui bread in moderation, wanakula candy, chocolate, pipi, biskuti, hivi vitu vyote, sijui noodles, kila kitu wanakula, maandazi, chapati, kila kitu wanakula. Sikia, hiyo ni fatty liver. Hiyo tumbo lako gumu kama mpira, sometime hujisikii kula na tumbo limeshiba, yani za kula kijiko kimoja sometimes tu umeshiba, yani like utamani tena kuona chakula. Ni dalili mbaya. Sawa? Yeah. Una tumbo kubwa na bado kula inakuwa kipengele, unakosa choo vizuri, una dalili mbaya. So unatakiwa ufanye vipimo. Kama huna hela kufanya vipimo, kama unahitaji kufanya check up, unataka kufanya nini? It's up to you, lakini unahitaji kwanza vipimo. Na unatakiwa kwanza kuishi mtindo sahihi wa maisha. Hiyo ni dalili ya fatty liver. Na fatty liver, kufeli kwa liver, lini kuharibika na stage kadhaa. Nne, moja, kuna stage nne, moja mpaka tano. Ukiwahi namba 1 sawa, ukiwahi namba 2 sawa, ukiwahi namba 3 sawa. Hiyo namba 4, namba 5 hiyo inakuwa ni cancer. Kuna kitu kinaitwa cirrhosis. Inazidi kuharibika ini zaidi. Okay? Ni dalili ambayo wengi huwa wanakuja watakuwa washachelewa, hizo kufanya replacement au unakufa kabisa. So unatakiwa hilo tumbo usichukulie poa, kama nilivyosema ni bomu unaokaribia kulipuka. Sikuja kulipuka unakuwa na magonjwa manne matano at the same time, kwa sababu hii ni sio kitu, sio organ ambayo inalalamika sana. Yaani ini lako ni kama mashine, sawa, ya kufua umeme. Inapitisha kila kitu kwenye damu ya kila kitu. Kila kitu ini lako inafanya. Okay? Kila kitu. So sumu zote, sijui madawa, sijui masoda, sijui majuisi unakunywa, yote yanaingia kwenye ini. Yote. Yaani mafructose unakula matunda, maasali na sukari, yote yanaingia kwenye ini. Na ini lako sio kitu ambacho kinaweza kuombea kapiga kelele labda kama moyo, kapiga kelele labda magoti. Ini huwa halipigi kelele. Lakini ukija kushtuka, kwa sababu kama unakipuuzia kitambi, ni dalili ya kwanza kuwa ini lina tatizo. Kwa sababu mpaka ini lako, mpaka mafuta yameanza kuwa panje timisi, ini lako lina majaa mafuta, ndio maana mafuta mengine yanaweka kwenye sehemu nyingine za mwili, especially kitambi. So usipuuzie ini, usipuuzie ukiwa na kitambi, na usipuuzie ini, kwa sababu ini huwa halipigi kelele. Ni organ namba 2 kubwa kuliko baada ya ngozi. Inafanya kazi kubwa zaidi kuliko organ zingine, ina kazi zaidi ya 500 kwa siku. Kwa hiyo haliwezi kukusumbua likiwa unapata tatizo, lakini likianza kukusumbua ujue umeshachelewa sana. Kuna watu wanapata wanakunywa pombe, kuna alcoholic fatty liver na kuna non alcoholic fatty liver. Wote non alcoholic wanasababisha na kula sukari, aidha matunda, fructose na kila kitu, na hawa alcoholic fatty liver ni wale wanaopata kwa kunywa pombe, sio spirit, wine, beer. Hivi vyote ni vibaya.